Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanapata wapi nguvu za kutukana wazazi wa wenzao?
Ndugu yangu, si unajua kila mtu duniani ana kichwa chake, ana akili zake, ana moyo wake. Kwa hiyo yani ukiona hofu ya Mungu sema da, mzazi wangu ni kama mzazi wa mtu fulani sana mzazi wangu. Ukiwa na hofu hiyo, lakini kuna watu wengine hizo hofu hawana kabisa. Yani anaamini mzazi wangu ni mzazi wangu tu na mzazi wa mwingine ni mwingine.
Ndo wanasema kwamba kila ambaye analingana na mama yako ni mama yako.
Yeah. Na maandiko yametuelekeza
Alafu kila ambaye ana uwezo wa kukuzaa ni mzazi wako.
mzazi wako huyo. Kwa hiyo inabidi umheshimu. Yaani heshima ambayo unampa mamako mzazi au babako mzazi, shangazi yako, sina mtu yote ambaye unaona tu hapa anaweza kanizaa mimi, basi mpe heshima. Lakini watu tunatofautiana na hawezi mtu kumpangia maisha.
Kweli.
Kila mtu anafanya kile anachojisikia yeye mwenyewe, vitu kama hivyo. Na unajikuta ndo wale wale hata nyumbani kwao hawakamatiki. Kwa hiyo yani nyumbani tu mzazi ana, yani unajua kuna wale kuna watu wa hivyo. Yani nyumbani wazazi anawamshiaga, unajua anafoka.
Yaani kwamba tabia ambayo anaionyesha Instagram kwa wazazi wa wenzake ndio hiyo hiyo hadi kwa wazazi wake.
Yeah, ndo ile ile. Kwa sababu mimi naamini mtu ambaye ana hofu, anaogopa, anamuogopa sasa, mzazi huyu mtu mzima.
Ndio ile kauli ya kwamba heshimu baba na mama ili uweze kuishi miaka mingi.
Hawezi kuwa na maisha wewe na maisha marefu hapa duniani.
Alafu akasema baba na mama ni mtu yoyote mwenye uwezo wa kukuzaa.
Yeah, mtu yeyote mkubwa, kwa hiyo inabidi umheshimu.
Kumbe sio tu baba na mama yako mzazi.
Sio baba na mama mzazi, ila mtu yeyote mkubwa ambaye unajua hapa hivi ni huyu anaweza kanizaa mimi, unabidi umheshimu. Na umheshimu tu kila mtu kwa sababu ni vizuri zaidi. Walitolea tu mfano wazazi, lakini kumheshimu kila mtu ni kitu mkubwa na mdogo ni jambo zuri sana katika maisha.
Mkubwa na mdogo. Kweli.
Ni mwongozo fulani ambao unaweza kukufanikisha kufika sehemu unayotaka kuwa.
Kweli. Sasa Mama Dangote bwana ni moja kati ya wamama ambao wameshatukanwaga sana.
Yep. Wanapitia magumu sana. Yaani kwa wamama master hapa Bongo na Mama Dangote ndio wanatukanwa sana. Kwa sababu tukichukua Mama Mobeto, sio atukanwagi sana, Mama Alikiba, yani wale wa mama.
Au Mama Dangote anatukana kwa sababu ya Diamond, eti matukio mengi yanatokea kule kwa Mondi.
Yeah, kwa sababu kwa Mondi unajikuta mama anaingia kwenye cycle na anatukanwa. Ni mama ambaye ana
Lakini pia kutokana na mume wake pia mahusiano yake ya kimapenzi na Uncle Shamte.
nani Uncle Shamte. Kwa kuna watu wengine wanamwambia unalea kibenteni, si unajua zile. Yani kwa ni mama fulani ambao naye pia anapitia wakati mgumu sana kwenye kutukanwa, kukejeli za kutosha mama hivi na hivi, lakini maisha yanaendelea kwa sababu huwezi kumpangia mtu kwamba acha kuongea hivi, wewe acha.
Kweli. Sasa bwana ameposti kwenye akaunti yake Instagram video ya Kanyaga.
Yep.
Ilikuwa hii nahisi ni mazoezi, wanafanya mazoezi au sio?
Kina Mondi
Kina Mondi. Alafu akaja akaandika tu Kanyaga basi.
kanyaga.
Au sio?
Wale wazee wa shobo nini wote kanyaga, uzushi,
Washobo kudandia sijui washemu wa bandia Kanyaga.
mashem fake kanyaga manini.
Sijui unaniteka unataka sijui nikupe hela ya kutolea Kanyaga.
Kama si mara ukiwapa hai mademu wanakukandia kanyaga.
Kanyaga.
Kwa wale wote wazee wa shobo, wenda Mama Dangote wanaoshoboka shoboka na familia za watu, mnashoboka mara mbona uposti Zari nini wewe usiki amewekea yani hizo mambo hizo shobo shobo ni kukanyaga, hataki kutaki kusikia tena.
Amewekea Kanyaga. Sasa Mama Diamond baada ya kusema kanyaga wanafiki, kanyaga wachafu sijui wa roho feki, kanyaga. Huyu hapa anaitwa Iampiado.
Piado.
Iampiado. Amekuja na kusema kwamba mama mchafu wewe, sema ngoja jana kuona.
Kwa kosa gani sasa jamani?
Gani?
Mama kaweka tu video ya mtoto wake. Kipindi kile wanataka kutoka labda kanyaga. Ameweka tu video na akaandika tu kanyaga. Kwa amekumbuka.
Au amesema au huyu amemwambia hivyo labda atakuwa timu Hamisa eti.
Huenda kwamba Hamisa amposti mtoto au kwamba mama mchafu wewe, yani mchafu kiaja, yani unajua watu wa moto.
Si ndio mashabiki wa Hamisa ndio wanamuona huyu mama anakuwa mchafu. Mtu anaposema wewe mama.
Wewe mchafu, yani maana unajua mtu kuna vitu yani wewe mdada, wewe mkaka ni mchafu wewe wa tabia wewe, anakufahamu ameshakuona. Lakini sasa mtu akuja anasema kwamba wewe mama mchafu, maana yake anamfahamu Mama Dangote kiundani kwamba ni wewe. Hapana kabisa. Huyu hapana, mimi nakufahamu sana. Huenda anamfahamu Mama Dangote, ndio maana afika anapata ujasiri.
Labda niishi mtaa mmoja.
Huenda ndio maana anapata ujasiri wa kusema kwamba ni mchafu. Kwamba labda ni majirani ndio wanapiga simu wanasema ni mama huyu, huyu mama ni hatari sana, huyu mama hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hasira zile anasema ipo siku ndio kumlipua Instagram. Kwa hiyo anakuja anasema kwamba mama mchafu, lakini mchafu kwa lipi? Ni hatari sana.
Sasa baada ya huyu kusema hivyo, naona comment hapa za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mdomo ukusaidie kula tu, shauri yako.
Sio kwa kuponza.
Kwamba mdomo ukusaidia swala zima la kula tu.
Lakini sio kuongea ongea vitu kama hivi. Of course, kwamba wakati mwingine usije ukajilaumu kwamba da ningejua tu nikaacha kusema vile. Kwamba mdomo sometimes ukusaidie tu kula, usije ukakuponza.
Wanasema mtu mmoja alikuwa anasemaje kwenye redio kwamba walikuwa wanajiuliza, anasema mbona wengine wapo wanajiuliza mbona mimi sifanikiwi, mbona mimi sifanikiwi? Au ni zile SMS ambazo nilikuwa natumiwa, naambiwa sijui nini nini nini, share kwa watu 10. Usipofanya hivyo sijui nini nini, unakumbuka hizo SMS?
Ya, kwamba fanya hivyo uweze kufanikiwa, Mungu atajibu si maombi yako, zile mameseji refu.
Kwamba ukishare kwa watu 10, ukishare kwa watu 10 Mungu atakufanikisha unachokitafuta.
Ndani ya siku kwa mtu wanapuzia na
Sasa hivi sasa au labda nilikuwa si share ndio maana naendelea kuwa maskini.
zile jumbe kwa mnaenda kujuta.
Kwa watu hii maana yake atakuja au ni yale matusi niliyokuwa nampatia Mama Dangote.
Mbona sisi fanikiwi? Au ndio yale maneno nilikuwa naandika Instagram? Yeah, of course. Wakati mwingine hujui baada ya kuandika hivyo yule msiko aliyemwandikia yule ujumbe anajisikiaje?
Yeah.
Anaweza akasema Mungu, mimi nimekosea nini? Mbona kila mtu Mungu naomba kama mimi nimefanya baya kwa huyu mtu aliyeandika hivi, basi mimi ni azibu. Na kama sijafanya kitu kibaya, mwazibu yeye.
Mwazibu yeye.
Unajikuta mambo yaendi sasa.
Kwa ni shida.
Yaani unapiga kazi kila siku lakini mambo hayafanikiwi kwa sababu kumbe nasema mdomo umekuponza.
Huyu hapa anasema kwamba we mdada unatafuta kiki kwangu eh? Huyu aliyemwambia kwamba we mdomo wako ukusaidie tu kula piado akaja akasema unatafuta kiki kwangu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mama yako ni kwa sababu tu hana IG.
Kiko moto.
Utakuta yeye ndo mchafu kumzidi Mama Dangote. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbwa kabisa wewe. Utamwambiaje mama mwenzio mchafu wakati hata hakujui? Panya kwamba panya kasoro mkia wewe. Shule umefukuzwa, kwamba shule hujafunzwa. Ama ndo wale wale wakina Paula staki shule.
Jamani. Kwa Paula kumbe shule kwake changamoto.
Unauliza pia staki shule.
Paula sitaki shule. Tayari.
Huyu mwingine akasema kwamba mimi sijui jamani, nipoje. Huwa sipendi mzazi yeyote yule ashambuliwe, ila huyu anasema kwamba ngedere sijui katokea wapi aise. Huyu hapa anasema yeye hapendi mzazi ashambuliwe.
Mzazi yeyote ashambuliwe. Okay.
Unaona swala zuri kabisa. Mzazi wa mwenzako unamshambulia.
Mzazi abaki mzazi. Inabidi wakati mwingine hata mzazi unasema kwamba mkubwa akosei. Kwa hata kama akikosea unabidi unavunga. Kwa mfano ikitokea Mondi kakosea mshambulie kwa sababu wewe si kijana unaweza kabla hapo tunaweza kumudu, lakini mzazi inabidi unamwacha kidogo.
Huyu hapa anasema kwamba huyu naye ni mzazi kweli. Sasa mzazi gani hana hata aibu, hana utu kwa wengine, yani ana roho ngumu, hata kuua anaweza. Kwa sababu kwamba sasa unajiona msafi kwa nini uanze kujaji maisha ya wengine tu ana roho chafu wakati wewe mwenyewe hakuna anayekujaji? Anasema kwamba mshenzi wewe, kwa sababu kwamba nalipua lako hilo libaya, kwa sababu kwamba mamako ndo mchafu. Mwingine anasema kwamba pumbavu kabisa, unashindwa kutukana, kwamba umeshindwa kufunzwa na familia yako, unataka ufunzwe na Instagram. Jinga wewe.
Kambali.
Naona hapo watu wamemind kweli kweli.
Hawajapenda wenye busara.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nana tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.